Microphone pia.
Na uuze Naivas hapa.
Kwa majina yangu unaitwa President of All Singles Mother na nitaendelea.
Hey,
Nataka
hebu rudia hiyo kitu.
naitwa President of All Single Mothers.
Okay.
Naingia kwa mada.
Yaani wale wajaolewa.
Mada ya kwanza nataka kuongea kuhusu CS wa Agriculture Linturi.
Oh, hii haiko kwa mada.
Tumeona, nimeongezea.
Oh, sawa. Haya.
Tumeona na tumesikia na tumejionea na wazazi wetu wamejionea na wameuziwa na wakatumia na wakapanda na ikumea.
Nini?
Linturi, tangu Kenya ianze, tangu dunia ianze, hatujawahi ona Kenya mnasema ati mnauza mbolea serikali, mnauzia mwana Kenya mfuko wa 50 kg shilingi 2500, lakini wazazi wetu wakienda kufungua ile mbolea wanapata ni mafi ya kondoo, mumechanganya na changalawe, mmepaka rangi.
Mbolea mchanga na ni mawe. Mawe.
Mshindwe, mulaniwe, hamna kitu mnafanyia Wakenya.
Ndio maana walienda kwa Uhuru kupora mbolea ya kondoo.
Wakenya wameumizwa sana. Mumeumiza Wakenya kwa chakula, mkaumiza Wakenya kwa nyumba, mkaumiza Wakenya kwa taxes, mumeumiza Wakenya kwa kila mahali.
Oi!
Mkona muingie kwa mifuko ya wazazi wetu, muuzie mafi ya kondoo, mafi ya mbuzi na changalawe ambao umepaka rangi ya ghali. Mshindwe, na tena tena mshindwe.
Na uambie Wakenya unatoka wapi?
That is very shameful.
Sema mahali unatoka.
That is very bad. Nasema kwa CS wa agriculture, tafadhali angalia hiyo kazi ambayo mnafanyia Wakenya.
Mahali unatoka ni wapi?
Angalia Mwea venye mnafanyia watu Mwea. Angalia Marsabit Kenya mapelekeo farmers hawana kitu ya kupanda. Wakenya pesa ambayo wamejiwekea ili kununua mbolea, nyinyi wenyewe mmeharibu. Wakenya wametumia pesa yao na kuna faida ambayo mmeletea. Asante sana.
Amina, haleluya.
Umemaliza?
Mada ya pili, Nuru ni kama namalizia. Mada ya pili,
Na uambie Wakenya unatoka side gani ya Kenya?
Sawa sawa sawa, wacha ongee.
Nyanza ama Mount Kenya? Si nimeuliza tu swali.
naingia kwa mada ya pili.
Ni mzuri mtu kusema mahali anatoka.
Mada ya pili ni kuhusu Gachagua. Gachagua ametoka press, mimi nimetoka, nimejibu, nimekujibu. Mimi nimetoka Central. Na kwa hivyo nitaongea kuhusu Gachagua. Tumeona Gachagua ameenda kuomba msamaha kwa Uhuru na pia ameomba msamaha kwa Mama Ngina. Nataka kuambia familia Kenyatta, mwimbo wa kujitakia hunaga pole.
Ni ukweli.
Wewe Gachagua ulipanua mdomo wako kwenye rally, ukaambia watu wamekusanyika. Kwanza ukaambia Wakenya ambao ni Wakikuyu, ukaambia Wakenya ambao wamejaa na hamaki, ambao wanapenda uhuru, ukatusi Uhuru mbele ya watu, ukatusi Mama Ngina mbele ya watu. Saa hizi tunaona unaomba msamaha na Kikuyu. Pia mimi nitakuaddress na Kikuyu siku ya leo nikuambia hivi Gachagua.
Eh, ndaho
Nĩtũkinyĩte mũico ta Gĩkũyũ na hatirĩ hĩndĩ ũngĩhoya mũrekero na ũrekero.
Nyeta nyeta. Orera.
Wewe mwenyewe umekosea, wewe mwenyewe nĩwĩtĩtie, ũkahĩtĩria Kenya, ũkahĩtĩria Uhuru, ũkahĩtĩria Mama Ngina, hakuna msamaha unapata na Kenyatta's family.
Choguo. He, ngeno. Ndugu ino. Haya. Choguo. Eh. Omeno.
Na waomba kwa jumla,
Eh.
Guyeno.
usisamehee Gachagua, usisamehee Gachagua hata kidogo, maana Gachagua ameona ni kama Ruto anamtema, na ni kweli Ruto anamtema. Ruto alisema 2027 hataki deputy mwanaume, anataka deputy mama, na hakuna mwanamke Mkikuyu atapata hiyo kiti. Ruto ameona anaenda kwa Gladys Wanga, anapatia Gladys Wanga deputy.
Ndaho.
Na naambia Wakenya siku ya leo, Wakikuyu wote, pia mimi ni mkuu wa Mkikuyu, hakuna siku tutawahi kuwa president in Kenya again.
Wabie. Eh. Eh.
Hiyo takita tubaki. Hakuna siku kutawahi kuwa na Mkikuyu tena serikalini.
Ta. Ta. Ta.
Kwa nasema hivi, saizi hatuna Mkikuyu tunaamini.
Ta. Riso.
Gachagua haaminiki.
Eh.
Tuko tunaamini Ndindi Nyoro.
Yes.
Ndindi Nyoro, wewe tumeona unapenda Murang'a peke yake, hawezi kuwa kwa Kikuyu tena.
Hallelujah. Eh.
Unapenda Murang'a, unapenda Kiharu, lakini upendo wa Kenya wenzako. Hebu jiulize kwa nini Murang'a hakuna town?
Kuhara nayo.
Jiulize kwa nini vijana wa Murang'a wanakunywa pombe na Ndindi Nyoro anajifanya ako huko. Nasema hivi, Wakikuyu hatutawahi kuwa president again in this nation.
Aya musikue. Riso.
Ruto na yeye kwa Kalenjin. Ruto ndiye mtu wa mwisho kwa Kalenjin kukuwa president. Kwa Wakamba hamtawahi kuwa president tena.
Ah, Wakamba.
Mtu ni mmoja tu kuwa president this country.
Eh.
Either Mjaluo ama Mkisii ama ni Simba Arati.
Good karirie. Ah. Wewe ni mwerevu.
Asanteni sana.
Wewe ni Mkikuyu.